Karibu katika MCL Matukio inakuletea mkusanyiko wa muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania hii leo Alhamisi ya tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu ni Alex Malanga. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambako mbunge wa Bunda Mjini Chadema Ester Bulaya leo amefika katika kituo kikuu cha polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kwa mahojiano. Akizungumza na MCL Digital, wakili wa Bulaya Frederick Kiwelo amethibitisha taarifa hizo, japo hakuwa na uhakika kama anataka kuunganishwa katika kesi ile ya viongozi wa Chadema. Katika hatua nyingine, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche ameunganishwa katika kesi inayokabili viongozi 7 wa Chadema na kusomewa mashtaka matatu ikiwamo kuchochea chuki. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya jinai namba 112 ya 2018 ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Wengine ni naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, katibu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na Halima Mdee mbunge wa Kawe. Hata hivyo, baada ya kusomewa mashtaka hayo, Heche alifanikiwa kupata dhamana. Majambazi wamevamia kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho na kupora fedha na baadhi ya vifaa vya kuendeshea misa usiku wa kuamkia leo. Akizungumza na MCL Digital, paroko wa parokia hiyo Samil Kishol amesema majambazi hao walivamia kanisa hilo saa 9 usiku.
Jana tulivamiwa na majambazi kama muda saa 8 kuamkia ya leo, na tulipata taarifa kama saa 10 kwamba majambazi walivamia, waliwajeruhi walinzi na wameingia sakristia, na huko wamebeba vitu vya ibada kama ni kalisi, na vile vile wamebeba sanduku ambayo ilikuwa inawekwa hela ya waumini, yani sadaka ya misa, basi wamechukua na wameondoka zao. Kwa hiyo tumepata taarifa kama saa 10 na polisi wakaja baadaye, walifanya ukaguzi.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amekiri kutokea, ingawa bado hajapata taarifa ofisini kwake kimaandishi. Tukielekea bungeni mjini Dodoma, mbunge wa viti maalum kupitia CUF Rukia Kasim Ahmed leo amehoji serikali imejipanga vipi kutokomeza vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na kuitaka kuwasilisha haraka sheria hiyo kwa maelezo kuwa licha ya sheria kuwepo, lakini vitendo vya ubakaji wa watoto vimeendelea kuripotiwa.
Kwa kuwa vitendo hivi vinapotokea mara nyingi ushahidi wa awali unakuwa unapotea, haupatikani. Je, serikali imejipanga vipi katika kutoa taaluma kwa wananchi, nini kifanyike mara tu inapotokea jambo hili? Swala la pili, kwa kuwa serikali inachukua hatua za kutosha dhidi ya udhalilishaji huu, lakini bado vitendo hivi vinaendelea kwa kasi kubwa katika jamii zetu. Je, serikali haioni kwamba adhabu inayotolewa ni ndogo? Hivyo basi ilete sheria hapa bungeni tuipitishe, yoyote atakayepatikana na hatia ya kubaka mtoto mdogo ahasiwe.
Akijibu maswali hayo, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile amesema serikali inatambua ukubwa wa tatizo hilo.
Matukio mengi ya udhalilishaji sasa hivi yamekuwa na kuwa reported, na hii ni inaonyesha kwamba mwamko wa jamii nao umeongezeka, na tumepanua wigo sana kupitia idara zetu za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii pamoja na jeshi la polisi kwa kuanzisha madawati ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, matukio mengi ya udhalilishaji dhidi ya watoto yamedhihirisha kwamba yanafanywa na watu wa karibu wa familia. Na mimi naendelea kutoa rai kwa wanajamii na familia Kuyatolea taarifa punde yale matukio yanapotokea, na sisi ndani ya Wizara ya Afya pamoja na Jeshi la Polisi tumejipanga vizuri kuyashughulikia kwa uharaka zaidi pindi yale matukio yanapotokea.
Na katika michezo na burudani, maelfu ya mashabiki wa ndondi leo wamegeuka kivutio wakati mabondia Habibu Pengo na Mfaume Mfaume wakipima uzito tayari kupanda ulingoni katika mpambano utakaofanyika kesho katika uwanja wa Kinesi. Mfaume na Pengo watazichapa katika pambano la kuwania mkanda wa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Promota wa pambano hilo James Sangi amesema milango ya uwanja wa Kinesi itakuwa wazi kuanzia saa 8 mchana na pambano hilo litaanza majira ya saa 11 jioni.
Pambano la Vitasa Fight Night litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 4 katika viwanja vya Kines. Ni pambano la kugombea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kati ya bondia Mfaume Mfaume na Habibu Pengo kilogramu 63.5, na kwamba katika pambano hili naweza kusema kwamba maandalizi yamekamilika vizuri, na kama ulivyoona leo hii leo ya tarehe 5 siku ya Alhamis, mabondia wamepima na wote wamefikisha vipimo sawa, na vile vile kwamba wamefanya medical zao ziko vizuri kabisa na wako tayari kuelekea katika mpambano wao utakaofanyika kesho tarehe 6 mwezi wa 4. Milango itafunguliwa kuanzia saa 9 kamili mchana na kwamba pambano la kwanza litaanza saa 12 kamili jioni, na viingilio katika pambano hili litakuwa na shilingi 6,000 tu kwa viti vya kawaida na VIP ni shilingi 20,000.
Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.